What's up, guys? How are you doing? Welcome and welcome back to my YouTube channel. My name is Hellen Nganga and today, guys, it's story time. And so stay tuned, laugh with me. And before that, subscribe, kindly subscribe to this great channel. So guys, today I want to tell you a story ya how I moved from speaking Gikuyu into speaking Kiluhya. Hmm? Wewe ni nini nakusumbua? Is the story yours or mine? Is the story yours or mine? Enda ukakule kwanza. So guys, once upon a time, I found myself in mnaweza nyamaza nipe watu udaku. So once upon a time I found myself in Western. I found myself in a place where I didn't know either Kiswahili or English. Nyinyi mutanyamaza wadau? Hey. Ama mkuja hapa niwape story. So it happened nikiwa class, I was in class 5, eh? And I'm from Central. And one of my uncle, I remember one of my uncle, sijui nimuite baba mdogo or my dad or the dad, Mwenye anafuata my dad, came to a place in Limuru and told my dad, "You know what, in Western kuna biashara, biashara iko mingi mingi hivi." So since in Limuru we had some issues, kulikuwa ile time ya kiangazangaza, mlikuwa mnakula malenge. Malenge, by the way, it started when malenge was, currently malenge is perfect. Malenge is the best meal, but huko siku ukiona malenge imezaa sana, unaona hapa kuna shida. There is poverty, there is drought, something of the sort. So kulikuwa na malenge aje, tulikuwa tunachemsha tunakula. Sahii malenge ni gold in town. Sahii amalenge kamalenge hii size it's 200 shillings, ndio around 200 kamalenge size hii. Na una remember in our village zilikuwa zile malenge kubwa kubwa than my head. So since it was that season, my uncle told my small dad, let me call him baba mdogo ni small dad, tutajulia mbinguni. So my small my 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 dad, my other dad told my dad, my biological dad, sasa brother to my dad now, akakuja huko akaambia, "We unajua aje Ng'ang'a, unajua na huko Western biashara zimefanya nini, zimeshika, so zimeshikashika, and so ningetaka ukuje tufanye nini biashara hii." By the way, alikuwa ameanza yeye alikuwa ameenda, so the family was living there, so he wanted us to join them ndio at least we change the environment, tufukuze poverty. Every single person, every single parent anataka ahamie place yenye hata struggle. And so tukauza kaploti ketu kamoja. Luckily we had two plots, eh? Two plots and a shamba. So plot ilikuwa ya madhe venye I don't know, ilikuwa ya madhe moja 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 ya fadhe. There sometime back kuna gava ilikuwa inakuja inapea watu some plots 10 50 by 100. So what they said, what they decided, wakauza ya madhe. So kwa sababu ya madhe haikuwa developed penye tulikuwa tunaishi ya dad. So tukauza kaploti. Alafu my dad, my second dad was like, ni kama huyu mzee hata nifuata, huyu mzee ni kama hataki kuingia box. So what he did, alisema, "Let me go with Hellen so that akuja wangoje." I don't know, I don't understand the reason as to why I had to go, niache familia yangu niende niishi na yeye kwanza na familia yake kwanza as we wait for my parents. I have never understood that. But naona ni kama the younger dad aliona ni kama now this person hataki kukuja and I want to help him, because my dad ni wale before umwambie kuja akuje. So my small dad or my younger dad, he's not that small. The first born was my age mate, by the way. I'm the second born. So wameachana, you know, kitambo ulikuwa unaachana na miaka mbili mbili, 2 years. Kama umeenda sana, kama umepanga uzazi ama umebahatika sana, mtoto ule mkubwa ameacha huyu mwingine na mwaka ama na miezi 9. Hata kwetu tumeachana hivyo, unapata wa 91, 92, 93, 94 and you wonder mzazi alikuwa na wale hadi anyway. Na mimi wangu wameachana 3 years na wananipea headache. So my other dad akajua now what I will do, I will go with Karendi, niende na yeye huko so that the brother Amfuate kama amebeba mtoto wake. That's how I found myself in Western Province. Now with my cousins, my cousin, my first cousin, by the way, my cousin is my age mate, so you direct tulienda class moja. Hey. Let me tell you, before sasa tuende in Central Province, tulikuwa tunafunzwa na Kikuyu. Anything to do with, we didn't talk Kiswahili or English, but we were taught with English and kulikuwa na Kiswahili but now the teacher anasimama pale, kulikuwa even na Kikuyu language. Sisi ni wale millennial, wale wazee kabisa. So sisi tulikuwa tunasoma na Kikuyu. So I didn't understand any other language. Now I am here in Western Province, katikati ya Waluhya, na sijui Kiswahili, na sijui English, na sijui Kiluhya. Vile nilisurvive, I don't know. Up to date I have never understood. But sasa kuna vile tu nilikuwa na kawerevu kadogo ka aya, my name is Hellen. You know, I'm in class 5. Yeah, you know, class 5 ya mashambani, class 5 ni kama class 3 ya town sahi. Eh? So I know nothing. I knew nothing about Kiswahili. And ile unasema maongo. Kunjana huku. You see, kunjana. Ni sio kuja. Listen me vizuri. Sio kuja huku. Kunja na huku. The Wakairo style, the nani wa Dada Sarah style currently as teachers. So I found myself there with Luhyas, and they are the best people. They are the best people to live with, especially when it comes to businesses. They love Wasapere so much. So I received so much love until I forgot I didn't know Kiluhya. So from there, I started learning Kiswahili, Kiluhya. So before, nilikaa miezi ngapi? I guess nilikaa a full term, term mzima, ndio my parents now wakakuja and they came for me. But sasa in between, I don't know how, unaenda, by the Luhyas, kama kuna watu wanasoma hii Kenya ni Waluhya. Waluhya, Wajaluo, those people wanakula kitabu from the young age. So you find yourself unaandika kama kuku in Central. I can't remember nikifunzwa handwriting. So I started unaandika tu kama kuku, bora inasome huko. But when I went there, unapata, hey, you are the only one who is writing like a kuku. What is not happening? So I started, I remember kids walinichekelea one day. Nilianza kuandika kama ni, let's say kama ni B, naandika kama mabox. You see, I could do this, naandika ni kama box so that at least my handwriting ifanane kidogo na ya Walunje. Those people loved me, yes. But I had a rough time. Unapata someone anakwambia something in Luhya, something bad. Unakimbia, unauliza, ukosagi kale ka friend. Unauliza ka friend, na what is she? And that ka friend would laugh at you before akwambie what it means. So I learned Kiluhya the hard way. And trust me, nilijua Kiluhya before Kiswahili. Hey, hey. Have you ever found yourself in a situation where language barrier iko tu until now you start showing sign, ntaka that, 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 this, this, this. Oh God. But thank God I had the best experience ever in Luhyaland. So after there, tukafanya exams and I didn't pass. In fact, sikupita. My cousin alipita kama na flying colors. And now I was not supposed to go to class 6. So niliripitishwa class 5 after joining my parents now in another village. We used to live in a village huko interior, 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 where I was taught how to ride a bike, how to beba maji with kichwa. I can do that perfectly well. How to speak Luhya. Yani, I loved the experience in Luhyaland. If at all kuna kuwa na recycle ama replay ya old age, ya young age, mimi ningesema wani replay ya Luhyaland when I was in primary. So we moved to another city and guy, by the way, it was a good experience. And Yeah, we enjoyed. After that tukajoin, now I joined my parents, tukaenda another school. Unaona sasa sikupita. And my uncle had said, my dad now alikuwa amesema, "Whoever comes first in this house will get a brand new shoe." So my cousin akapewa Toughees and I was left broken. That's where I realized that I need to up my game. So when I moved to another school, in primary school, that's when nilianza kuwa active. In huko in the Central, I didn't know anything. I didn't play any game. I used to see my sister akiimba zile za you sing for the who? The kanjura, the counselor, yeah. Tulikuwa tunamuita kanjura. So my sister alikuwa kabiga kidogo, they used to sing for the kanjura. As for me, I was used to cry running to school because I was still young. So when I went to Western, I went to a school called Fubuye, somewhere in Malava. Watu wa Western, you know that school? Hey, that's where I opened my mind like nobody's business. I decided, ile kushindwa na cousin yangu iliniuma sana. Nikashindwa, kwa nini cousin yangu ananishinda? Kwa nini ananishinda? So I started working hard. I started working hard in books, eh? In mathako games. In fact, ningecheza michezo zote, football, sijui ile ya you see, inaitwaje? Inaitwaje? Volleyball? Yeah. But kitu sikuwahi penda ni handball only. But the rest, na drama sikuwa napenda kwa sababu I hated English. And I'm here talking English. I hated English from the word go. I don't know why. But that developed mpaka nikiwa high school, but I performed perfectly well. So guys, that is my story. So that is where this foundation, this thing that you are seeing, ilitoka huko Western kwa Walunje, where you used to run. Tunatoka, we used to go 10 kilometers singing, tukiendea ng'ombe ya uncle, kutoka kwa uncle so that the boy can get circumcised. Chukua. So hapo ndio nilijulia all this that you are seeing. Then from there I went to Iregi Girls. There you find your crazy partners. There you find people who know how to live, especially the Nairobians. Wakatufunza kuishi town. And now, here I am. So my main aim ni, ushaijipata kwa language barrier penye you do not understand anyone. In fact, mimi siwezi jua kama naweza survive any other language barrier. Ati watu wenye wanaenda Qatar, I don't know how I will survive. But again, in Qatar kuna English kidogo. So mimi I learned Kiswahili, Kiluhya and English at the same time, the hard way. But I thank God. I thank God I went through all that. I thank God I fanya nini? Nilikaa na Waluhya, wakanipendako sana, wakanipendako. Kwanza walinipendako mpaka nikapeako mwalimu mmoja. Nilikuwa nimepeako mwalimu mmoja, alikuwa anaitwa Teacher nani, sitamtaja. Lakini nilipeako kama bwana. Sasa hiyo hata hujui bwana ni wa nini. But nashukuru Mungu, wacha iende zioshwe. Nashukuru Mungu, I had a wonderful life in Western. I know Kiluhya, oriena, mukhana weru, mbekho shindu, mbekho whatever you want. So I know Kiluhya, I have now four language. What is it? So guys, that is it. It's story time. Hawa hawanipei amani, eh? Leo nimesema nifanye kiundutho kwa sababu hawa hawanipei amani. But anyway, let's meet in the next video. Kama ushaijipata kwa watu wenye hamuongei lugha moja, in the middle of another culture where you're supposed to learn the hard way. Una learn, let me tell you, kwanza una learn zile mbaya mbaya kwanza. You don't learn zile smart smart. Una learn zile mbaya mbaya kwanza. Shika. Una learn zile mbaya mbaya. Ni maembe, by the way. Ni msimu wa maembe, so hatuna amani kwa hii nyumba. Kila mtu ni Mkamba. Anataka maembe. So, tuonane next video. God bless you. Stay tuned. If you have not subscribed, make sure you subscribe. Bye bye.